Na barabara, mpenzi mtazamaji wa habari zetu hapa ndani ya Visign Media, kituo nambari 1 ambapo tunakupa habari za ukweli na habari zinazoaminika. Hivi sasa mambo yameanza kuwa mabaya baada ya hapo jana Peter Salasya kuvamiwa na goons ambao wanasemekana walikuwa wamelipwa na gavana wa Nairobi ambaye ni Johnson Sakaja, huku katika chats ambazo zimepata kuleak hivi sasa zinaonyesha Gavana Johnson Sakaja akipata kusema kana kwamba Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto lazima wapate kuwa respected. Na watu wengi wanazidi kuuliza kwa nini Peter Salasya akawa ni target mmoja kati ya Gen Z Youth Leaders ambao walikuweko pale katika unga wa Nyayo ambapo timu ya Kenya ilikuwa inacheza na timu ya Gabon. Katika vita ambavyo Peter Salasya amepata kuzipeleka online baada ya kueleza kutoridhika kwake naye Raila Amolo Odinga na wanachama wenzake kupata kumtoa katika komiti ambayo inasemekana alikuwa ameshikilia wadhifa katika komiti ya budget hapa nchini Kenya, na kisha hatimaye kumpeleka kama prefect wa kitchen pale kwenye parliament. Ni jambo ambalo Peter Salasya na watu aswa wa Western wamepata kukasirishwa nalo na kupata kuliongelea kwa hasira sana. Katika video ambao nitakuwa nikikuwekea hapa ni jinsi mambo yalivyokuwa yakiendelea katika unga wa Nyayo ambapo Peter Salasya alipata kupigwa na kuumizwa, hatimaye utakuwa ukiona akidondoka na damu katika mapua yake na meno, ambapo inasemekana hivi sasa yupo katika hospitali anapokea matibabu na hivi sasa yupo stable. Tazama video hii pia usisahau kusubscribe, like, share and comment.
Peleka huko. Heshimu rais wewe.
Apigwe kabisa mjinga huyo.
Heshimu rais. Sawa. Heshimu rais.
Apigwe kabisa mjinga huyo.
Heshimu rais. Sawa. Heshimu rais.
Kabisa mjinga huyo.
Rais. Heshimu rais. Sawa. Heshimu rais.
Hiyo hiyo. Hiyo hiyo. Hiyo hiyo. Hiyo Kenya hiyo. Hiyo Kenya hiyo. Hiyo ni saa ile tumefunga bao ama tunaelekea.